Wapendwa, hatufai kuongopa. Tuko naye Mungu anaye tupigania. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kutoka 14:13. Ngoja nikusomee. Musa akawaambia watu, msiongope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Biblia inasema hivi, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Hiyo ndio yangu hiyo. Haya, hapa tunajifunza nini? Wana wa Israeli walipotoka nje ya utumwa, Farao na jeshi yake waliamua kuwafuatilia wakiwa wanawafukuza nyuma ili wawarudishe katika nchi ya utumwa. Wapendwa, tuliitwa na Mungu, in short tuliokolewa. Biblia inasema ukisoma 13, chapter 13 inasema Mungu aliongea na Musa akamwambia, ingia wewe Musa kwa Farao, umwambie Farao awaache wana wa Israeli ama watu wangu waende wakanitumikie. Ngoja nikusomee 13. Ni Kutoka 9 mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wakanitumikie. Kisa na sababu na maana ya Mungu kutuokoa sisi ni kwamba tuwe huru ili tukaweze kumtumikia. Mtu aliyefungwa, mfungwa hawezi kutumika, anatumikizwa. Yaani anafanyishwa kazi pale kwenye kifungo pale gerezani na hakuna faida yoyote anaoifuata. Ni alimie makabenchi yaliwa na wengine, ni atengeneze viti vikauzwe, atengeneze makabati yakauzwe, yani anatumikishwa. So ndipo Mungu alimwambia Musa aingie kwa Farao awaambie Mungu anasema wape watu wangu, waruhusu watu wangu waende wakanitumikie. Huko mahali hapo uliokolewa, kama hujui kile kilifanya wewe uokolewe, ni kwamba uliokolewa ukatumike. Kwa hivyo kivyovyote vile unafaa kutumika. Na Farao aliweza kuwaachilia, ijapokuwa haikuwa rahisi, lakini hatimaye, maana huwezi kushindana na Mungu, aliwaachilia na wakatoka. Na walipotoka pia akawa amepanic, akaanza kuwafuatilia tena ili awarudishe katika nchi ya utumwa. Kumbuka ulipookoka bado shetani anakufuatilia akurudishe nchi ya utumwa. Tukiangalia pale katika bahari ya Shamu, walipokuwa wanakimbizwa wakapata bahari ya Shamu imekuwa kizuizi. Farao, jeshi ya Farao iliangamia, Farao akiona kwa macho, lakini Farao hakuangamia. Ina maana shetani hafi. Shetani ni roho na inazunguka ikikutafuta wewe ikurudishe katika nchi ya utumwa. Kile unachofaa kufanya ni sawa na Biblia vile inavyosema, uendelee mbele. Mungu aliongea na Musa mara tena 14:15 hapo akamwambia ya kwamba mbona unanilia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. So unafaa uendelee mbele kivyovyote vile, hata hali zikiwa ngumu, ujue Mungu yuko pale. Na kama vile tumesoma katika neno la Mungu ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. So ukiwa katika kazi ya Mungu, ni kwa kuwa tumeona ya kwamba uliokolewa utumike. Utumike kwa mikono yako, utumike kwa mali zako, pesa zako, kile chochote Mungu amekubariki nacho unafaa utumike nacho. Usapoti injili kuendelea mbele, kufanya kazi katika nyumba ya Bwana, unafaa uendelee na mbele kufanya hiyo kazi ukiwa na imani ya kwamba, maana kinachompendeza Mungu ni mtu aliye na imani. Biblia inasema ya kwamba usipokuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo kama umpendezi Mungu, unamuudhi Mungu kwa sababu hauna imani. Anataka usimame kama wana wa Israeli aliwaambia Yeye anataka ajipatie utukufu kwa Farao na majeshi yake. Kwa hivyo hatufai kuongopa, hata tukikutana na milima, tukikutana na pingamizi na vizuizi, tusione kama tunakufa. Hapana, Mungu anataka ajipatie utukufu, akupiganie. Huo ugonjwa uko nao si wa kukuua, ni Mungu anataka ajipatie utukufu, aweze kukuponya ili ajipatie utukufu. Akawaangamiza wana wa Israeli. Mungu akafanya njia katikati ya bahari ya Shamu ikawa kavu, wakapita kwa miguu yao. Ukuta wa maji pande hii, ukiendelea kusoma hapo chini utaona ukuta wa maji pande hii na ukuta wa maji pande hii, wakapita. Na wana wa Israeli wakaingia, wakasema nao njia imefanywa kwa wana wa Israeli, tuingie tuwafuatilie, wakidhani kwamba njia ya wateule ndio njia ya ambao sio wateule. Hii njia ilifanywa kwa wateule peke yake, kwa watu wanaoitanishwa miliki ya Mungu, kwa watu waliokoka. Na wakasema nao maandiko wakasema watafuatilia. Wamisri wakafuatilia, wakafunikizwa na ile ile bahari. Pale wana wa Israeli walipita pakiwa nchi kavu, ndipo hapo wana wa Israeli walijifanya watafuatilia, wakaingia na wakafunikwa kwa maji hapo hapo, wakaangamia wana wa Israeli wakijionea na macho. Kwa hivyo hatufai kuongopa wapendwa. Kuongopa ni kumwaibisha Mungu, kuongopa ni kumuudhi Mungu, kuongopa ukiwa huna imani katika Mungu, wewe unamdunisha Mungu. Anataka usimame katika hiyo hali ulioko ili akuokoe, ajipatie utukufu. Wewe umuoni vile Mungu alifanya wewe? Yale magari, zile chariots zote za Farao na jeshi yake zilitolewa pumzi. Biblia inasema ya kwamba hao matairi yalitolewa. Yaani ikawa vile adui anawakimbiza akawa hawezi kuwakimbiza tena, kwa sababu akitoa matairi pumzi watakimbizana nao kweli. Wataanza kutafuta vile watatia pumzi ili waendelee na mbele na kuwafuatilia, na hiyo adui atakuwa sasa ni ameshindwa, kwa sababu nyinyi mshaendelea, huku anang'ang'ana vile ataziba matairi aendelee awafuatilie. Ni huyo yote ni kupigania. Angalia, ngoja kidogo nikuonyeshe hapa. Sikia hapa 14 vile inasema, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Unasikia? Haufai kuongopa. Huu Mungu hakuna jambo hawezi kulifanya. Wewe endelea na mbele. Ukianza kujipigania, Mungu anakaa kando. Ukimwacha Mungu akupiganie, anakupigania na unaendelea mbele. So usianze kupigana na watu, kujipigania, hapana. Kazi ya kukupigania iachie Mungu akupiganie. The end. Bwana akubariki sana na akutendee wema. Isaac Musau TV, recording live from somewhere. Until next time, bye bye. The end.